Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tabora Bwana Hassan Wakasuvi amefariki dunia ghafla majira saa 9 alasiri ya leo Februari 22 wakati wa maandalizi ya kupokea ugeni wa chama hicho taifa, ambapo taarifa za awali zinaeleza chanzo cha kifo chake ni kutokana na shambulio la moyo. Mheshimiwa Louis Bura ni mkuu wa wilaya ya Tabora, kwa niaba ya mkuu wa mkoa huu anathibitisha kifo hicho.
Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Burian, ninasikitika kutangaza kifo cha mwenyekiti wetu wa CCM mkoa ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, mzee wetu Hassan Mohamed Wakasuvi. Mzee Wakasuvi amefariki majira ya saa 9 alasiri hii, na marehemu tulikuwa naye tangu asubuhi katika maandalizi ya kumpokea ugeni wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Na ilipofika majira ya saa 7 na wa marehemu wakati alivyokuwa pale ofisini tunasubiri ugeni, aliomba udhuru kidogo aende msikitini, na alienda msikitini aliswali. Alipomaliza akarudi tena pale, akamwomba mwenyekiti wa wazazi mkoa kwa niaba yake aende akampokee mahali tunapoenda kumpokelea mgeni wetu. Yeye akasema hajisikii vizuri, ni kama vile miguu inakosa nguvu. Na katika hali hiyo hiyo ikaja ikaonekana kwamba anazidiwa zaidi, lakini macho yakaanza kubadilika kwa watu walioko pale. Wakati wanamuuliza shida ni shida gani, akawa hawezi kuzungumza, lakini walioko pale wakaungana ili wakambeba kuona hali halisi ikoje, na haraka wakachukua jukumu la kumkimbiza kumleta hospitalini. Na alivyofikishwa hospitalini alipokelewa na wataalamu wetu hapa, waganga walioko hapa, na katika kuchunguza wakagundua kwamba mzee wetu amekwisha fariki. Na sisi baada ya pale tukajulishwa, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshafika na wageni wetu ambao wametoka Dodoma, tukawa kwenye katikati ya kikao na tukajulishwa pale, tukahakikisha, tukaahirisha kikao, tukaja sasa hapa hospitalini kwamba sasa tushughulike na hili ambalo lililotokea. Kama wilaya, lakini kama mkoa, ninatoa pole nyingi sana kwa wakazi wa Tabora kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa kwa kilichotokea.
Kutoka hospitali ya Kitete mkoani Tabora, Solomoni Yohana Kiiti, OSM TV.